Wanaitwa Yanga Afrika, wanaitwa wananchi, wapo makao makuu ya nchi. Anaitwa Clement Mzize. Kwenye nyakati ambazo Dodoma Jiji bado wanajitazama wakitathmini kile kinachoendelea hapa, 10 tu zimetosha. Yaani hata hawajajua ni nini ambacho kinaendelea hapa uwanjani, wanaduwazwa kichwa kamshangi kile kinaenda kugonga nguzo ya pembeni na kuingia. Aaron Kalambo alifikiri ameudaka ule mpira, kumbe ndo unarudi ulikotoka nyavuni, na hakukuwa na nafasi ya kufanya chochote. Arajiga anawaambia twendeni kati, turudi tukaanza upya. Dodoma Jiji wanashangaa hapa, ni kama mtu ambaye amepigwa tu na upepo kutoka kusiko, ile kuja kustuka, unatahamaki, watu wapo parefu, watu wameshapiga hatua moja mbele. Dodoma Jiji wanashangaa ile kona ilivyopigwa. Yanga Afrika walikuwa wanne tu kwenye eneo lile, Dodoma Jiji walikuwa karibu sita, lakini ndio ile panya wengi pengine wanavyosemaga wachimbi shimo. Ni Dodoma waliwatazama, hawajafanya chochote, wamebaki vile vile. Aaron Kalambo alisimama kama amepigwa radi, akanyoka kau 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 kama dagaa zile, hakuna nafasi.